Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Dorothy Gwajima amezindua mafunzo ya siku 5 ya huduma bora kwa wateja yaliyoratibiwa na Hospitali ya Taifa Muhimbili, ambapo amebainisha kuwa huduma bora kwa wateja katika sekta ya afya ni nguzo muhimu katika ustawi wa sekta hiyo hapa nchini baada ya uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali katika kuboresha miundombinu yake. Mafunzo hayo yaliyozinduliwa mkoani Morogoro tarehe 25 mwezi wa 10 2021 yanalenga kuboresha sekta ya afya hapa nchini hasa katika utoaji wa huduma.
Tutakapotoka hapa tuweze twende tukawavutie wananchi kuona thamani ya uwekezaji uliofanywa na serikali kwenye sekta ya afya kwa kubadilika au kubadilisha mitazamo yetu kuhusu utoaji wa huduma bora kwa raia na wateja, ili kila mtu afurahi. Wewe mtoa huduma ufurahi, mteja afurahi. Lakini hivyo vitu tukitoka hapa visipoenda kufanya kazi, ikaonekana tunapoteza wateja kwa uwekezaji huu badala ya kuwavutia, tatizo sio serikali, tatizo sio Rais Samia Suluhu Hassan, tatizo ni sisi watoa huduma. Aidha, ni muhimu kutambua kuwa matendo yetu na kauli zetu ni sehemu ya tiba kama alivyosema Sofia Sanga. Ndiyo maana ni lazima kila mmoja ajihoji, hivi ninapokuwa sehemu ya kazi, ninatekeleza wajibu wangu kwa kuzingatia taaluma na maadili ya kazi yangu? Je, raia au mteja aliyekuja kwangu nimemhudumiaje? Je, nimemsikiliza? Je, nimempa nafasi ya kujieleza kabla ya kuchukua hatua? Ametoa mifano yote hapa. Je, nimemwelekeza kwa upole na kauli nzuri? Je, nimemwelekeza vizuri? Je, ingekuwa ni mimi au mzazi wangu, ndugu yangu, mtoto wangu, angehudumiwa kama nilivyomhudumia huyu ndugu raia au mteja wa kawaida, angejisikiaje?
Akiwasilisha mada katika mafunzo hayo, mkurugenzi mtendaji wa Global Education Link Bwana Abdul Malik Molel, ambaye pia ni mwanzilishi wa Gel Medical Tourism Agency, kampuni ya uwakala wa utalii tiba ndani na nje ya nchi, ameelezea sababu mbalimbali zinazofanya huduma kwa wateja katika sekta ya afya kuwa bora, akitumia uzoefu wake katika utalii tiba.
Mheshimiwa Waziri, msihangaike sana na uwekezaji, tayari tulikuwa hatuna kina PET scan, tunao. Tulikuwa hatuna MRI, tunazo. Tulikuwa hatuna CT scan, tunazo. Tulikuwa tunahangaika na madaktari bingwa, wapo. Tulikuwa tunahangaika na uboreshaji wa huduma za afya, zipo. Ilikuwa kuna shida ya bima ya afya, ipo. Lakini bado lile neno linalosema unajua wenzetu bora kuliko sisi, yaani pia bado na lenyewe hatuoni aibu, tunaendelea kulisema na tumepewa vitu vyote. That's wrong. Tunachotakiwa kufanya from now onward, tukubaliane hivi, hakuna nchi iliyowahi kuwa na kila kitu. Hii yote ni transformation. Kwa hiyo tukubaliane na tulicho nacho, tubadilishe mfumo wa kutoa huduma, na tafsiri wa hudumu ndogo ya huduma ni kupatikana kwa kile alichokuja kukichukua mteja wako on time. Simple like that.
Bwana Molel ameendelea mbele kwa kueleza kuwa katika utoaji wa huduma bora kwa wateja lazima kuwe na mabadiliko ya kisera katika kusimamia maslahi na motisha kwa wahudumu wa sekta ya afya, hasa kwa taasisi za serikali.
Jambo la pili dogo, Mheshimiwa Waziri, usilisahau. Wanakwenda madaktari kwenye hospitali binafsi kwa sababu ya policy ya bonus scheme. Yaani either tunataka ama hatutaki, tusipowasaidia maprofesa wetu, maspecialist wetu kuonyesha thamani yao in relation to fedha, I say wanatoka Muhimbili, wanatoka Moi, wanakwenda kwenye private hospital kwa sababu akitaka bonasi yake analipwa kwa wakati, na zile tax ambazo ni unnecessary kule hazipo. Ikiwa commission yake kwa mgonjwa mmoja ni 50,000, atapewa 50,000 bila longolongo hiyo pesa, na anajua ataipokea lini. Ikiwa specialist anataka kuchukua pesa zake za bonus, siku akifika akaambiwa na mtu wa account, subiri, kuna hiki kinasubiri, kuna hiki iko hivyo, anaona kwa nini nisimpeleke pale kwa jirani ambapo end of the week ninachukua hela yangu yote kwa wakati mmoja.
Na ni cash na haina makato. Tutawarudisha hawa ma specialist wote. Hakuna specialist anayependa kufanya kazi kwenye private hospital, kwa sababu private hospital hata zenyewe unapokuwa unakwenda utasikia yule daktari wa Muhimbili ndio leo yupo. Yaani wanauza kwa kutumia brand ya Muhimbili. Lakini kingine kidogo, wapeni basi some tarifu. Kwa mfano, daktari anatumia bima ile ile sawa sawa na raia wa kawaida. Daktari anayeatendi wagonjwa 30 40 kwa siku, akaingia theater akakaa mpaka saa 5 usiku anahangaika na maisha ya wagonjwa wa Tanzania. Siku yeye akiumwa, basi na yeye bima yake hiyo hiyo, na hawezi hata kujilipia private room mpaka madaktari wenzake wamchangie ili aipate hiyo huduma. Wawekeni kwenye prime. Hawa ni madaktari wetu. Hiki ni kitu, Mheshimiwa Waziri, kitafanya hospitality iwe nature. Yaani yule daktari anamhudumia, anajua siku na mimi nikiuguliwa na mama yangu ama mimi mwenyewe, kwanza ile private room nitalala. Wale wa nje unamkuta daktari unamuuliza changamoto zako ni nini, anasema kwa kweli mimi kuhama hapa sintaweza. Lakini why? Kuna package nzuri zilizopo.
Katika kujibu hilo, Waziri Dorothy Gwajima ametoa maelekezo kwa idara na kurugenzi mbalimbali kuhakikisha mchakato wa kuleta mabadiliko unaanza mara moja.
Bima za watumishi wa afya pia ziwe prime. Ombi zuri kabisa, lazima linalo lifanyiwe analysis, twende mlilete, serikali iende ikaone, tutajadiliana, dialogue zitakuwa kama hivi hivi mpaka tufike mahala tuone panawezekana au namna gani vipi. Hii ya walipwe kwa wakati nakubaliana kabisa. Unakuta ndani ya taasisi humo humo mtu anafuatilia hela yake muda mrefu halipwi na kazi amefanya, anaamua huyo mtu kuondoka naye akatafutia hela ya dawa naye. Sasa hayo ndio tunayosema kwamba mnapokuja na mkakati huo tulioagiza wa kuboresha huduma kwa mteja, ni kuboresha pamoja na mifumo, zile software za business processes, business administration. Matatizo mengine yanasababishwa tu na mtu aliyekaa kwenye uongozi haelewi anatakiwa itoe taasisi aipeleke wapi. Hiyo nayo muweke kwenye scorecard ili tuone, kwa sababu business administration ni pamoja na kuassess umepewa input gani wewe hapo ulipo, zimeyield kiasi kitu gani baada ya wewe kupewa. Hospitali zetu na vituo vyetu havina business plan. Umeona? Ndio hawa ambao wanapewa x-ray mpya, kesho imekufa, hana hata shilingi moja kuikarabati. Sasa nasema yote haya mkayajumuishe na haya yaliyosemwa hapa, tutayafanyia kazi kama serikali, lakini serikali haitakubali hata kidogo huu uwekezaji uliowekwa utitie, kwa sababu kuna mtu mmoja anaitwa yeye kiongozi wa hospitali, anaitwa yeye hospital management team, anaitwa yeye bodi, anaitwa yeye kamati, alafu ana story nyingi za kuelezea. Serikali iongeze, serikali iongeze. Umesema vizuri Maliki, serikali imemaliza, inataka output, matokeo, period.
Awali akitoa mada katika mafunzo hayo, Bi Sofia Samson Sanga, muuguzi katika idara ya afya na magonjwa ya akili Muhimbili, ameelezea umuhimu wa ukarimu wa wahudumu wa afya katika kutoa huduma kwa wateja.
Kumkaribisha mtu na kumsikiliza inajumuisha mambo mengi sana. Inahusisha mambo ya salamu, kwa sababu nikisema karibu, alafu nini kinafuata? Karibu, habari yako. Kama ni mtu mzima kama daktari hapa, karibu, shikamoo baba, ulikuwa unasemaje? Huko ndio kumkaribisha mtu. Kumkaribisha sio ile tu karibu, kaa, unataka nini? Ah, chooni ni pale. Msikilize, mpe utaratibu. Kama kuna vipimo vya awali vya kumfanyia, kwa mfano hizo joto, temperature tunaita, na mapigo ya moyo, kama kuna vitu vya kumfanyia mteja afanyiwe katika hali ya uzuri kabisa.
Mafunzo ya huduma bora kwa wateja yataendelea mpaka tarehe 29 Oktoba mwaka huu.